Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kwa kupata nafasi ya kuchangia bajeti hii kuu pamoja na mpango wa taifa. Na kwa kuanza tu nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, wizara yake, lakini shukrani za dhati kwa Mama Samia kwa swala ambalo tumelipigia kelele, lile swala la Bureau de Change ambalo wamelifanyia kazi. Nimeona kwenye ukurasa wa 53 na 54 wa kwenye bajeti yake, lakini inaonekana wamefanyia kazi Arusha peke yake, na ameahidi kuendelea kuondoa au kurekebisha vile vigezo ili na maeneo mengine basi waweze kufanya hii biashara. Lakini pia nipongeze serikali kwa namna inavyoendelea kusimamia uchumi wetu. Uchumi wetu umekuwa sasa karibu bilioni 85 ikilinganishwa na bilioni 69. Ni hatua kubwa na mengine mazuri yanakuja mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe mapendekezo maeneo matatu kabla sijaendelea na maeneo yale ambayo nafikiria kuyachangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la mazao nimeielewa vizuri sana nia ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo Bashe. Nia yake ni njema kabisa, na tukimsikiliza tutaona hayo ambayo anakusudia ili mazao haya yaje kuonekana kwenye export zetu kwa maana ya thamani zake. Na niendelee kumshauri yale masoko ya ukanda huu wa pembezoni wayawekee nguvu sasa. Ina maana upande ule wa Namanga, upande huo wa kila maeneo yenye mpaka ambao unapitisha mazao, waimarishe yale masoko. Na kule Kilimanjaro tulikuwa tuna eneo lile la Lokolova, ili haya mambo ambayo umekusudia, ambayo Mheshimiwa Rais amekusudia yaweze kufanyika kwa uzuri zaidi bila kuleta usumbufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wa pili ni kwenye kodi inayotaka kuwekwa kwenye simenti. Mimi nadhani ukiangalia sensa yetu inaonyesha uwiano wa watu na umiliki wa makazi, kwa sababu kwenye Dodoso kulikuwa kuna umiliki wa makazi pale. Sasa na makazi yaliandikwa pale ni makazi ya aina gani? Sidhani tumefikia mahali pa kuweka kodi kwenye simenti. Watu bado wanalala kwenye nyumba za tembe. Ni vizuri tuangalie chanzo kingine. Hii ya simenti tena ilitakiwa tu subsidize ili watu waendelee kujenga nyumba, tutoke kwenye nyumba za tembe tuwe tunalala kwenye nyumba za simenti. Kwenye mafuta pia natoa ushauri. Mimi sioni kuweka shilingi 100 kwa wote inaleta tija. Hebu wizara ikae na wataalamu waangalie ni namna gani tunaweza tukawa na bei uniform ya mafuta nchi nzima, kwa sababu kule Kigoma wanalipa bei ghali sana mafuta na wana kipato kidogo, wakati Dar es Salaam wanalipa kidogo sana na Tanga kwa sababu hapo karibu na bahari. Ni vizuri tuangalie uwezekano wa kuzifufua zile depo za maeneo. Kule Moshi kulikuwa kuna depo, sijui huko Mwanza depo, na serikali iangalie uwezekano wa kuisimamia tuwe na bei moja kitaifa. Kama Coca-Cola wanaweza na kampuni za maji, kwamba nchi nzima kuna bei moja. Na kama bei ya usafiri ndio inaleta shida, Mheshimiwa Bashe alitoa zile pikipiki, walitoa zile pikipiki kwa maafisa gani? Zimewekwa GPS zote. Tunaweza kufunga magari yote yanayosafirisha mafuta GPS kuhakikisha kwamba ile gharama haiwezi kutuletea tofauti ukubwa wa bei. Tukawa na bei moja ya mafuta nchi nzima, ninaamini linawezekana, badala ya kuongeza shilingi 100 kwa watu wote, wakati watu wa Dar es Salaam mafuta ni bei rahisi, huku Kigoma, mikoani Arusha huko tunapata mafuta ni bei ya juu. Kwa hiyo nimesema hayo masuala mawili matatu nitoe ushauri ili tuweze kusonga mbele, tuone namna ambavyo tunaweza kuboresha. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye utalii. Ninakumbuka kwenye semina ambayo tulifanyiwa na Wizara ya Utalii, walisema Tanzania inategemea mali asili tu kwenye utalii, na pamoja na hiyo mali asili ambayo inaleta mpaka conflict kwa baadhi ya maeneo, kwa maana ya wakulima sijui na wafugaji na maeneo ya hifadhi, maana yake bado tuna nafasi ya kuweka vivutio ambavyo ni man-made. Dubai vivutio vyake asilimia kubwa karibu vyote ni man-made na wanapata watalii milioni 16, 14 kwa mwaka. Sisi na hii mali asili pamoja na zile changamoto ambazo zimetajwa tunapata milioni 1,400,000 ambayo ndio the highest tumepata mwaka 2022. Ushauri wangu ni kwamba kwa yale maeneo ambayo tunaweza kuongeza vivutio ambavyo ni man-made, Ambavyo havina madhara negative kwa jamii yawekwe. Na ndipo hapo niliposema kwa mfano swala la cable car, kuna argument kwamba haina madhara na kuna argument kama ina madhara. Msimamo wangu na msimamo wa wananchi ni kwamba kama cable car haipunguzi mapato ya serikali, haiharibu mazingira, haipunguzi ajira, haina madhara negative kwa mapato ya serikali, wanaihitaji ili iongeze mapato. Kwa hiyo kama negative impact hazipo, tunahitaji, lakini kama zipo basi ile tunaona haina tija kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kitu kidogo ambacho nadhani wizara inatakiwa ikifanyie kazi, na ni wizara hapo nafikiri ni viwanda na biashara, inaingia wizara ya afya. Tuliondoa TFDA tukaweka TMDA, lakini aspect ya chakula haswa kwenye import na export TBS hawawezi kuifanya. Lakini ukiacha TBS hawawezi kuifanya, pia sio international practice. Ni vizuri swala dogo kama hili ni swala la uamuzi, leteni sheria hapa turudishe TFDA. Watu wakiweka miguu chini huko nje kwenye vyakula tunavyo export, hatuwezi kabisa kusimama kwa sababu hatuna TFDA. TMDA haifanyi ile kazi iliyokuwa inafanya TFDA, na badala yake TBS pia hawawezi kupima hata vitu kama maziwa haya ya watoto, hizi formula. Kwa hiyo tufanye tu mara moja, sio kila kitu mpaka rais aseme ndio tuvifanyie kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mitumba, nguo, viatu vilivyo ambavyo ni second hand kwenye nchi yetu. Kwa hali ya sasa mitumba inayokuja Tanzania ni ya hali ya chini sana. Yaani kwanza wale wafanyabiashara wanapoteza fedha kwa sababu wanafungua mtumba wanakuta nguo zinazouzika ni chache, lakini wananchi wetu wananunua nguo za mitumba za bei kubwa ambazo hazina ubora. Kuna watu wananunua mitumba Kenya, wanaileta mpaka Tanzania, mikoa mingi tu. Unaona wameadvertise ni mtumba wa Kenya, una ubora zaidi. Kuna upungufu katika usimamizi wa eneo hili. Hebu serikali iende iangalie namna ya kulisimamia, ikiwa ni pamoja na hizo hatua ambazo mnazifikiria mbele za kuondoa hii. Lakini wakati mnaibani mitumba, mhakikishe kuna nguo zinazotoka kwenye hizi nchi tuna import zina quality. Kwa sababu sasa hivi tuna import vitu kutoka baadhi ya nchi za huku nje, vikija hapa tunaambiwa ni ngozi, lakini vikivaliwa siku mbili vimechanika. Huwezi kulinganisha na vile vya mtumba ambavyo vipo. Kwa hiyo hatua ya kubani mitumba iangaliwe sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Moshi kuna kiwanda cha Karanga Leather. Serikali imeinvest billions of money, zaidi ya bilioni 100 na lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna serikali haijaweza kusimamia kile kiwanda. Kiwanda kinategemea kiajiri watu 10,000, wale wa moja kwa moja 3,000, lakini mpaka sasa hivi kimeajiri watu 250 na hela imeenda pale. Rais kila siku anasema mumwambie mashirika na makampuni ya serikali ambayo hayafanyi vizuri. Sasa tusiendelee kutengeneza matatizo. Kama kunao wabia waletwe, waingie kwenye kile kiwanda cha leather pale Moshi, kiweze kuleta ajira, kilete pato la taifa na kodi iweze kukusanywa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kodi ambayo bado sijaweza kupata mantiki yake. Kodi tunazotoza kwenye magari chakavu. Ukiangalia dumping ya kwetu haiakisi kusudio la kuanzishwa kwake. Maana ya dumping ilikuwa magari ambayo ni ya zamani sana yasiingie nchini, na kwa bahati mbaya dumping yetu inachaji percentage ya value. Sasa gari linavyozidi kuwa la zamani zaidi, value yake kule inazidi kuwa ndogo. Kwa hiyo hata kukata percentage, maana yake gari ya zamani utaikuta bei ya kufika hapa ni rahisi kuliko gari ya mwaka jana. Hebu tuangalie, tutafute dumping ambayo itasaidia magari ya karibuni yawe na bei nafuu kuliko magari ya zamani sana, ili ilete tija. Kwa hiyo magari hapa Tanzania yamekuwa ghali bila sababu, na maana yake ni kwamba hatumsaidii Mtanzania, lakini gari lina faida, lina mafuta, kuna mambo ya gereji, kuna udereva hapo, leseni zinakatwa. Kwa hiyo ni vizuri tuiangalie.
Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana, naunga mkono hoja. Asante sana.